Wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Nani kama CCM? Wataweza? CCM oye! Iringa moto! Mzee Mizengo Pinda bomba! Dkt. Magufuli jembe! Ameendelea kuona mkoa wa Iringa na juzi amemteua kijana wetu, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana, amempa nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Nifikishie shukrani kwa Mheshimiwa Rais, sababu hivi karibuni pia alimteua katibu tawala wa wilaya ya Iringa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo Iringa iko bomba. La mwisho ni kuhakikishie sisi kama serikali tutaendelea kufanya kazi ya kusaidia rais. Na mimi binafsi nimepokea maombi mengi ya kwenda kugombea ubunge. Nimepokea maombi ya wananchi wa Kondoa mjini. Nimepokea maombi ya wananchi wa Dar es Salaam kule Kinondoni nilikokuwa. Lakini Mheshimiwa Mlezi, nataka nikuhakikishie, nimetafakari kwa kina na nimeona ninayo nafasi ya kumsaidia rais wangu katika nafasi ya ukuu wa mkoa. Mimi nina majimbo 7 katika mkoa wa Iringa na wabunge 10, na wote hao mimi ndio baba yao mlezi. Sasa unapotoka kwenye ukuu wa mkoa unaenda kwenye ubunge, unakwenda kufanya nini? Kwa hiyo nimeamua nitabaki na Wanairinga bega kwa bega kuchapa kazi. Iringa oye!
Mimi ni mjumbe wa kamati kuu wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini vile vile ndio naelea mkoa wa Iringa kisiasa. Ndio maana tunakuja kuwachungulia mara moja moja, tunauliza maswali, tunakwenda kwendaje jamani, basi tunapata habari, tunarudi. Ukirudi unamwambia mwenyekiti wetu wa taifa, huku kumenoga, kura zote kwa nani? Kwa hiyo nashukuru sana kwa mapokezi mazuri, nashukuruni sana. Sasa tumekuja mimi na ujumbe kutoka mkoani na wilayani. Moja ni kuja kuwaona, kuzungumza, kuwasalimu, lakini pili kubwa ni kukumbushana mambo ya msingi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambao utakuwa mwezi wa 10. Kuna hatua ambazo tunapitia kabla ya uchaguzi kufanyika. Uboreshaji wa daftari ilikuwa ni hatua mojawapo. Pale wanachofanya ni kujua kama kuna wananchi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla ambao mwaka 2015 walikuwa hawajafikia umri wa kuweza kupiga kura. Daftari ile linapokuja kurekebishwa, hawa nao wanaingizwa. CCM oye! Lakini wakati huo huo tunafuta na wengine ambao Mwenyezi Mungu anataka watangulie mbele yake. Kwa hiyo yale yote tunaondoa ili tubaki na wale ambao bado tupo hai. Pili, tunapotakiwa sasa kwenda kupiga kura, lazima huku umeshafanya nini? Umekwisha kujiandikisha tayari. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hatua nyingine muhimu ni kujiandikisha kwa ajili ya upigaji wa kura. Tunachoomba sisi katika hatua hizi zote, mimi naamini ya kwanza mlijitokeza, si ndio? Ile ya kuboresha daftari. Haya, hizi zinazobaki kubwa kwamba ni kwamba siku ya kupiga kura lazima wananchi wote mliokwisha kujiandikisha na hasa wale wana Chama cha Mapinduzi mjitokeze kwa wingi Mkokote mbabu, mchukue bibi, mwende mkafanye nini? Mkapige kura. Safari hii tunataka rais wetu mpendwa ashinde, sio kwa kishindo. Sisi tunataka kila watu 100 100 wote wampigie kura. Yaani mtaweza? Sasa hilo 100 kwa 100 iweze kutimia, ndio maana tunakuja kukumbushana, msiache kujitokeza kwenda kupiga kura. Mtapiga kura kumtafuta diwani wa Chama cha Mapinduzi, mtapiga kura kumtafuta mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mtamtafuta rais wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana lazima tujitokeze sisi kwanza wana CCM kwenda kupiga kura, tuwakokote na wengine rafiki zetu ambao hawajaingia kwenye chama chetu, lakini wanaona kazi nzuri inayofanyika, na kwa hiyo wanajitokeza wanasema twende. Wote hawa tuwabembeleze waende wakapige kura. Na wakienda tunawaambia mpigie John Pombe Magufuli, sawa sawa.